Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, tunaona dhambi imeenea sana duniani. Si kwamba dhambi ni mpya duniani, hapana. Dhambi ilikuwepo tangu zama za kale. Tunaona Lucifer ambaye ni shetani alianza akamwasi Mungu, hapo ndipo dhambi ilianza. Lakini pia tunaona Adamu na Hawa nao walimwasi Mungu. Tukaja tukaona Kaini alimwasi Mungu kwa kumuua Abeli. Lakini pia tunaona zama za Sodoma na Gomora. Sehemu nyingi tunaona dhambi ina madhara sana. Madhara ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu, jitahidi sana, epuka dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Dhambi inakusababisha ujitenge mbali na Mwenyezi Mungu. Hapa tunaona Kaini, jinsi Kaini alivyopata laana. Kaini alikuwa ni mtoto wa Adam, lakini pia Habili alikuwa ni mtoto wa Adam. Kaini alitoa yale masalia ya mazao yake, lakini huyu Habili alitoa mazao yake yaliyo bora, mazao ya mifugo yaliyo bora, ng'ombe walionona, wanyama walionona, ndo alimtolea Mungu. Sasa kutokana na hivyo Mungu alimbariki Habili, Kaini hakubarikiwa kwa sababu alitoa yale masalia yake. Jiulize leo, wewe ni kipi unapata? Unamtolea Mungu kiasi gani? Na kiasi gani unabaki nacho? Ninapomaanisha kitu gani unamtolea Mungu, simaanishi kiasi unachotoa kanisani. Hicho cha kanisani achana nacho. Hiyo naweza kusema sio sadaka. Sadaka ambayo unapaswa kuifanya wewe, anapokuja mtu mwenye uhitaji kwako, akija mtu mwenye shida kwako, msaidie. Unapona mtu anahangaika, kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie hata kama hajakuomba. Hiyo ndio sadaka. Usifikiri kwamba ile unaotoa kanisani, kama unatoa 50,000, kama unatoa 500,000, kama nini, kwamba ile ndio sadaka. Hapana. Sadaka yako ni kujitoa kuwasaidia wale wahitaji. Sasa ndugu yangu, nakuomba tu uweze kuzishika zile amri za Mungu, lakini pia uonyeshe upendo kwa wale wahitaji. Kwa kufanya hivyo, utajiweka mbali na dhambi na utaweka ukaribu wako na Mwenyezi Mungu. Chochote utakachomuomba atakusaidia. Dhambi ni mbaya sana, dhambi inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaona Sodoma na Gomora, tunaona zama za Nuhu, tunaona yani vitu vingi tumeviona ambavyo mwisho wake imekuwa ni kifo. Sodoma na Gomora iliteketezwa wakati wa Nuhu.